Yo, mambo vipi mtazamaji wa Ezu Media, nikukaribisha tena ndani ya Ezu Media, kipande ambacho tunajuzana mambo kibao, au sio bwana? Na of course imekuwa ni mwaka ambao tumeshuhudia mambo mengi makubwa na madogo ndani ya ulimwengu wa burudani. Hivi ulishawahi kujua kwamba ndoa ni moja kati ya kitu ambacho watu wao wanafurahia, na ndio maana kukawa na msemo wa ndoa bwana ndoano, yani maana yake wakati watu wanafurahia kuna wengine wanahuzunika. Na kama ilivyo kawaida kwa mwaka huu pia tumeshuhudia ndoa kati ya Jux na mwanadada kutoka Nigeria Priscilla Ojo, lakini pia kama itoshi kuna ndoa za sirisiri ambazo zimekuwa zikifanyika kwa mastaa wengi duniani, na wengi wamekuwa wakimzungumzia mtu mzima Diamond kwamba inakuwaje kwaje harusi yake imekuwa hivyo na nini, mambo kibao. Sasa nikaona isiwe kesi nikuletee ndoa tano ambazo zimekuwa ni za kimya kimya, yani chini kwa chini, alafu tunashangaa tu wana ndoa tayari, ndoa tayari. Na nikwambie tu Diamond sio kwamba ndo yeye tu dunia mzima. Sasa nianze na Diamond ambaye ni ndoa kati ya Diamond na Zuchu. Hii ndio ndoa ya kwanza ambayo leo nimekuletea, ambayo bwana imekuwa ni ya kimya kimya na kushangaza watu wengi, na ni siku tu chache ambapo mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz kutoka Tanzania na mpenzi wake Zuchu au Zuhura Othman, au sio bwana, walitangaza kufunga ndoa. Lakini ujumbe wa Diamond juu ya ndoa hiyo unaonekana kama kuchanganya wengi, huku wengine wakisema wawili hao tayari wameachana, lakini wengine wakidai namna gani vipi. Lakini aliyekuja kumaliza utata ni Mama Dangote ambaye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alithibitisha ndoa hiyo, na licha ya ndoa hii kuwa ya siri bila sherehe yoyote, yani ile ya mkeka. Ukiastaajabia Musa, tuliona tu picha tukaona video clip na nini, baadaye watu wakamhoji mpaka Shehe akakiri kuwafungisha ndoa. So ilikuwa hivyo. Ndoa ya pili ni ndoa kati ya Jay-Z na mwanadada Beyonce. Wasanii hao wa Marekani ambaye ni Beyonce na Jay-Z pia wanandoa hao, yani hawakutangaza uchumba wao, na harusi ilifanyika katika jumba la kifahari la Jay-Z huko Marekani, New York City, au sio bwana? Wageni walihudhuria waliombwa waache nyumbani simu zao, yani wote waliohudhuria walikuja kuhudhuria harusi bila kuwa na simu. Si unanielewa vile. Ndoa ya tatu ni ndoa kati ya Justin Bieber, Hailey Baldwin. Sasa nikwambie tu msanii Justin Bieber na Hailey mpenzi wake walifanya harusi ya siri huko New York City Septemba mwaka 2018, ya same year ambayo Jay-Z alitisha na Justin Bieber pia naye alitisha, na ndoa hiyo ilifanyika miezi miwili baada ya kuchumbiana huko Bahamas Julai 7 mwaka 2018. Kwa mujibu wa mtandao wa People, ndoa ya faragha ilifanyika mahakamani na kufuatiwa na sherehe kubwa huko South Carolina Septemba mwaka 2019, na sherehe ya kwanza ilikuwa ndogo, wakati sherehe ya pili ilihudhuriwa na wageni 154 wakiwemo wanafamilia na marafiki. Ndoa nyingine ni ndoa kati ya Cardi B na Offset. Msanii Cardi B na Offset pia walioana kwa siri Septemba 20 mwaka 2017, na kabla ya rapa huyo wa kundi la Migos kumchumbia kwenye jukwaa kwenye tamasha la Power 99, yani Power 99 la Powerhouse huko Philadelphia Oktoba mwaka huo huo. Ndoa nyingine hapa ni ndoa kati ya Ed Sheeran na Cherry. Sasa msanii Eddie alifunga ndoa pia na mchumba wake, au sio bwana, wa tangu utotoni, namzungumzia Cherry Sebon, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya ndoa za siri, na katika sherehe ndogo ya siri Disemba 2018 harusi hiyo ilikuwa ya siri na marafiki wachache wa karibu na familia ndio waliohudhuria, na watu wakafurahia kimtindo na nini, mambo yakaisha. Sasa ndoa ya mwisho ni ndoa kati ya Nicki Minaj na Kenneth, na ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya ndoa pia ambazo zilizua maswali mengi kwa wapenzi wa muziki wa Nicki Minaj. Na Nicki Minaj ni moja kati ya marapa wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Alichumbiana na Kenneth Petty chini ya mwaka mmoja kabla ya ndoa kuthibitika Oktoba 2019. Juu ya ndoa yake katika video kwenye Instagram ambayo inaonyesha vikombe vya kahawa vya bwana na bibi na kofia za bibi na bwana harusi, akizungumza kwenye kipindi chake cha Queen Radio, Nicki alisema, lazima nifanyie kazi albamu yangu na nina mengi ya kuzingatia, na ndiyo maana sitaki kufanya harusi kubwa sasa, tutafanya harusi kubwa baadaye. So akawa amemaliza mchongo kimya kimya na watu wakaja kushuhudia tu ndoa imemalizika. Hizo ndo harusi tano ambazo zimewahi kufanyika kimya kimya. So watu wanakuja kumzungumza Diamond mwaka 2025 kufanya hivyo. Watu walifanya mwaka 2018, walifanya mwaka 2017 as I told you, na hizi ni ndoa chache katika nyingi ambazo mastaa wengi wamekuwa wakiamua kufunga ndoa kimya kimya. Hii ni Ezu Media. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza kitufe cha subscribe hapo, au sio bwana, share, like na comment wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia kama umeelewa mchongo hivi, baki nasi. Instagram tunasomeka kama Ezu Media, TikTok Ezu Media, YouTube as normal as usual Ezu Media. La kwangu jina ni reporter wako Ndaki William.